Cha kutumaini sina, sina wema wa kutosha, dhambi zangu. Cha kutumaini sina, sina wema wa kutosha, dhambi zangu. Kwake Yesu nasimama we, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama we, ndiye mwamba ni salama. Makofi na vigelegele kwa Mungu wa majeshi. Kila mmoja achukue nafasi yake. Ningependa nione kila mmoja akifanya movement, ukizunguka hapa na pale. Anikiitwa hukumuni we, nikivikwa haki yake.
Sasa saa hii wewe fungua moyo wako. Kunaenda kutokea mlipuko wa ajabu katika maisha yako, na hapa kutakuwa na mambo makubwa.
Baba wa mbinguni, niko tena chini ya nyayo zako Mungu wa mwanzilishi. Baba, nikikushukuru kwa kazi njema ambazo unaendelea kuzitenda Baba, ukimtumia mtumishi wako. Tazama Bwana, kwa unyenyekevu mkuu tuko mbele zako jioni ya leo tena, na tayari Bwana uko tayari kuzungumza nasi Baba kupitia kinywa cha mtumishi wako. Baba, nashukuru kwa hayo mafundisho, nashukuru kwa hiyo hekima. Hivyo basi Baba, tujalie Bwana kumuelewa, tujalie Baba kumfuata katika yale yote Baba atakayenena. Jina lako likatukuzwe maishani mwetu. Angalia Bwana, tuko mbele zako jioni ya leo. Fungua masikio yetu ya ndani, masikio ya rohoni Baba, tupate kuyaelewa yale yote Baba uliompa mtumishi wako jioni ya leo. Hivyo basi ninaifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko ndani ya mtumishi wako Emmanuel K. Mzungu kufanya kazi jioni ya leo. Baba, asante kutenda na shukuru kutimiza. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, ukatupe yale Mungu amwanzisha amekupa. Karibu sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Wamefungwa wako gerezani.
Men are now jailed in the prison.
Asipodanganya hana furaha.
He is not happy if he doesn't deceive somebody.
Lakini akidanganya hata mwenyewe anacheka.
But when he deceives, he starts laughing.
Tena anasema nakwambia ukweli wenyewe.
And he says, I'm telling you the very truth.
Hiyo jela tutatoka.
We shall get out of that prison.
Amen.
Amen.
Hiyo jela tutatoka. Mko tayari kutoka?
Are you ready to get out?
Nyinyi wenyewe muwe tayari kama Paulo.
You should be ready just like Paul.
Si mimi nikutoe pita na hapa hapa hapa.
It's not me to remove you and say, get out of here.
Paulo anasema tuache hapa.
Paul says, leave us here.
Waje wale wakubwa watuambie tuondoke.
That the bosses come here to tell us to depart from here.
Na Bwana Yesu anakuja.
And the Lord Jesus is coming.
Kila pepo ataenda.
Every devil will go.
Amen.
Amen.
Kila shetani ataenda.
Every devil will go.
Vile alivyoenda asubuhi, tena jioni hii ataenda.
Now he went in the morning. And this evening he will also go.
Na watu wa Mungu mtabaki huru.
And the people of God will remain very free.
Amen.
Amen.
Shida itaondoka.
The problem will leave you.
Matatizo yataondoka.
The complications will leave you.
Kila tabu itaondoka.
Every trouble will leave you.
Kwa sababu Mungu yuko.
Because God is there.
Ikiwa tutamsifu kwa njia ya kumshukuru, tumwambie Mungu asante kwa kazi kubwa ambayo umenifanyia.
If we shall praise him in the way of thanking him, we tell him thank you for such great work that you did for me.
Hata leo nalala usingizi, hata leo nakula chakula na nilikuwa siwezi.
And today I have some very sweet sleep. And today I can eat food. And I wasn't able to eat.
Mungu uinuliwe.
You should be raised, God.
Kwa kusifu Mungu namna hiyo, gereza nyingi zitavunjika na watu wa Mungu mtatoka.
If you praise God that way, so many prisons will be broken down and you people of God will get out.
Utakuwa mwanakwaya mzuri kwa sababu unamsifu Mungu, kwa sababu unamtukuza Mungu.
You'll be a very good choir member because you're praising God, because you're glorifying God.
Ingawaje giza linakuja, lakini wewe uko imara, unamsifu Mungu tu.
Even though the darkness is coming, but you shall be very firm. You keep on praising God.
Hakika wewe ndiyo Mungu duniani na mbinguni, hakika wewe ndiyo Mungu.
Surely you are God. On earth and in heaven, surely you are God.
Ulianza kazi hii, najua utaitimiliza.
You started this work, I know you'll fulfill it.
Hata mtoto wangu hakufanya vizuri, najua atafanya sasa, maana hiyo gereza imebomolewa.
Even though my child didn't do well, I know he'll do it now. Because the prison is now demolished.
Gereza ya kula tumbaku itaenda.
The prison of eating snuff, it will go.
Je, mnataka ibomolewe hiyo?
Do you want it to be demolished also?
Tutaenda kumshukuru Mungu, na huo ukuta wa matofali ya shetani utaenda,
We're going to thank God. And that wall of bricks by the devil will go and will remain very free.
na mtakuwa huru, mtafanya biashara zenu vizuri,
You'll do your businesses very well
kwa sababu Mungu yuko.
because God is there.
Haya maneno unayoyasikia, kachukue moja au mawili
These words you're hearing now, God, take one or two of them and work on them.
uyafanyie kazi, utasema Mungu ni kweli.
You'll say God is very true.
Amen.
Amen.
Utasema Mungu ni kweli.
You'll say God is true.
Waonaje wakina Paulo
How do you find these people like Paul?
wako ndani ya gereza, lakini wakaanza kumwimbia Mungu,
They were inside the prison, but they started singing for God,
kumuinua kwamba ni Mungu wa ajabu, kumtukuza kwamba wewe ni Mungu wa ajabu.
exalting him as a very wonderful God, glorifying God, saying you are a very wonderful God.
Ukiwa na shida, msifuni Mungu.
If you have any trouble against you, praise God.
Ukiwa na matatizo, muimbie Mungu.
If you have any complications, sing for God.
Mwambie hakuna Mungu kama wewe.
You tell him there's no other God like you.
Hakuna Mungu kama wewe.
There's no other God like you.
Hakuna Yesu kama wewe.
There's no other Jesus like you.
Amen.
Amen.
Na Mungu atatenda makuu.
And God will do very great things.
Lakini wewe unaona shida ndio unaingia blanketini.
But when you see a problem, get into your black blanket, then they'll follow you right there.
Ndio sasa unakuja kufuatwa hapo hapo. Pepo anze kukutabiria.
The devil will start prophesying to you.
Inaonekana hii ni safari hii.
It looks like you're traveling now.
Maana nilikuwa nikishikwa na homa mara moja imeenda.
But the fever came upon me and it went away.
Lakini hii imemaliza kama karibu wiki mbili. Inaonekana ni jaro je nini?
But right now it's about 2 weeks. It looks like this is my traveling. The day is over now. What?
Mwimbieni Mungu.
You sing for God.
Msifuni Mungu.
Praise God.
Mwambie pepo muongo.
Tell the devil you're a liar.
Hiyo ni homa itapita.
That's a fever will go away.
Hiyo ni matatizo itapita.
So just some complications will go away.
Unasonga mbele.
You go forward.
Huogopi.
You don't fear.
Amen.
Amen.
Usiogope.
Don't be afraid.
Sifuni Mungu.
Praise God.
Na ukimtukuza Mungu, Mungu naye atakuondolea matatizo.
And once you glorify God, God will remove so many other problems.
Shida nyingine inaondoka kwa kumwimbia Mungu,
And some problems leave you by singing for God and by praising God.
kwa kumsifu Mungu. Wewe kaa nyumbani mwako, unafua, sijui una kazi gani, lakini huku moyoni unamsifu Mungu.
Just stay in your house. You're washing your clothes, maybe whatever work you're doing, but in your heart you're praising God.
Kuna mambo mengi yataondolewa hapa ndani yako hapa.
So many things will be removed from inside you.
Lakini huku unafua umekasirika,
But when you're washing, you're so angry.
pengine nguo ni za mumeo,
Maybe the clothes belong to your husband.
sijui hizi nguo zilipigwa pasi na chuma, sijui ni mato, haiishi hii rangi.
I don't know how these things were pressed. Oh, yeah, this color cannot get out of here.
Huyu mtu sijui anafanyaje huyu.
I don't know what this man does.
Ukimwona mumeo ndiye yule umekwasika,
When you see your husband coming, you start being annoyed.
alafu unakuja kumgombeza hizi nguo ni chafu.
And then you quarrel him and say the clothes are very dirty.
Sasa kama ingekuwa ni nzuri kwa sandukuni, angekwambia fua.
Now if they were dirty, he would not have told you to wash them.
Anakwambia fua maana iko nje na ameitumia.
He's telling you to wash them because it's house and has used it.
Uwe mtu wa kusifu Mungu wakati wowote,
You should be a person who praises God at any time.
na shida itaondoka, matatizo yataenda.
And the problem will leave you. Complications will go.
Tutaenda kumshukuru Mungu jioni ya leo.
We're going to thank God this evening.
Tumwambie Mungu tunakushukuru kwa matendo yako makuu ambayo unaendelea kuyatenda hapa duniani.
We tell God we thank you for your great actions, which you continue doing them on this earth.
Maovu yako, lakini tunakuona Mungu anatupigania.
The evil things are there. But then we see you defending us, God.
Umwambie Mungu nashukuru.
Just tell God, I thank you.
Umwambie Mungu nashukuru.
Tell God, I thank you.
Wengine hata hashukuru ameolewa.
Some don't thank God for being married.
Nyinyi wadada mnashukuru kweli?
You sisters, are you thankful to God, surely?
Na nashukuru nimepata ndugu, nashukuru.
Oh, I'm so grateful that I've got a brother.
Hakuna hiyo.
There's nothing like that.
Hakuna.
Nothing at all.
Anaacha hilo anashika lingine na lingine, lakini kushukuru maana nimepata ndugu.
She'll leave that and go after another thing. But thanking God because you've got a brother, no, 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 no.
Hiyo anaona ni shetani mwenyewe.
He thinks that is the devil.
Watu wasio na shukurani.
People who don't have any thanksgiving.
Amen.
Amen.
Hata nikasema mwenye kushukuru na inue mkono hapa.
Even if I say, let one raise a hand who can thank God, there will be none.
Hakuna hata mmoja. Kwanza anaangalia amekaa wapi,
They'll look around, where is he? Where is he seated?
ili ndio anyamaze.
So that she may be very quiet.
Haya, msifuni Mungu leo kabisa, ndugu zangu, msifu kabisa Mungu.
Okay, praise God today. Indeed, my dear brethren. Praise God, praise God, praise God.
Hakuna Mungu kama wewe.
Kama wewe. Mungu kama wewe.
Nilikuwa nagusa tu, ngojeni pale.
I was just touching it. Just wait. You will sing it later.
Ngojeni kidogo.
Wait a little bit.
Hawa ni maaskari kweli.
These people are soldiers. They are real soldiers, eh?
Utapita wapi?
When you pass through, when they hear the whistle, they start playing it.
Akisikia ndiye tayari yuko mkononi. Sasa ndugu zangu, msifuni Mungu.
Now then, my dear brethren, praise God.
Msifuni Mungu.
Praise God.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kuokoa.
Because God is a saving God.
Ndugu hashukuru, dada hashukuru.
The brother is not thankful. The sister is not thankful.
Sasa wokovu unakuwa mgumu katika nyumba.
Now salvation becomes very hard in that house.
Kushukuru, kushukuru.
Thanking God, being grateful.
Mungu ameniokoa.
God has saved me.
Hata leo sinywi pombe.
Even today I don't drink any liquor.
Nina wiki moja sijakunywa.
I've done 1 week without drinking.
Najua Mungu ameniwezesha.
Oh, God has enabled me.
Hiyo ni shukurani hiyo.
That's thanks we got giving to.
Mungu atazidi kukujaza nguvu
God will continue pouring his strength upon you.
ili uendelee kufanya kazi ya Mungu.
So we continue doing the work of God.
Neno shukurani.
The word is thanksgiving.
Tutamshukuru Mungu jioni ya leo.
We shall thank God this evening.
Tumwambie Mungu tunakushukuru kwa mambo mazuri mengi umetutendea.
We tell God we thank you for such nice, many nice things you've done for us.
Najua na mengine utayatenda.
I know you have so many other things to do for me.
Sasa Mungu akiona hilo, Mungu akiona hilo, hakuna cha kusita.
Now when God sees that sort of thing, when God sees that thing, there's nothing like hesitating.
Utaona Mungu anakupa kile, utaona Mungu anakutendea lile, kwa sababu una moyo wa kushukuru.
You see God giving you that one. You see God doing that for you. Because you have a very thankful heart.
Lakini mtu asiye na shukurani,
But one without gratefulness, you're complaining every now and again.
kila wakati unalalamika, sijui nilikungua mguu gani mimi, niliolewa na mtu ambaye hana mawazo.
I don't know which leg I stumbled. I was married to somebody who never has any ideas.
Unaongeza dhambi wewe, unaongeza dhambi.
You are increasing the sin now. You are increasing the sin.
Sifu Mungu kwa kukupa mume,
Praise God for giving you a husband.
hata kama yuko hivi hivi, shukuru, maana yuko hapa.
Even if he's so lewd, be thankful because he's there.
Unajua mume ni umbrella,
You know, the husband is always an umbrella.
ile mwavuli ile,
That umbrella, yeah.
hata kama imekatika katika ni umbrella.
Even if it is in pieces, it's still an umbrella. Yep.
Twendeni na hapo
Let's go through there.
kabisa, ndugu zangu.
Indeed, my dear brethren, you see your prayers being not being heard, and it is you who is making a mistake.
Utaona maombi hayasikiwi, kumbe wewe ndio unakosea. Haya, leo tutashukuru Mungu, tumwambie Mungu asante kwa kuniokoa, kwa kuniweka wokofuni.
Okay, today we shall thank God, and we tell God thank you for saving me, for putting me into salvation.
Ningepotea kabisa.
I'll perish completely, but be exalted God for such great work.
Mungu uinuliwe kwa kazi kubwa. Amen.
Amen.
Mungu akiona hilo hawezi kukuhesabia mabaya, anakuhesabia mazuri, anakuhesabia mazuri.
If God sees that thing, he cannot count evil things against you. He'll justify you. He'll justify you.
Mungu ni Mungu mkuu.
God is very great indeed.
Ni nani atakayemsifu?
Who will praise him?
Ni nani atakayemsifu?
Who will praise him?
Usiku watu wamelala, watu wametiwa jela,
At night when people are asleep, people are put in prison.
lakini Paulo na Sila wakaanza kumwimbia, wakaanza kumwimbia, wakasikia mabati yanataka kuanguka,
But Paul and Silas, they started singing for him. They started singing for him. They had the iron sheets just about to fall down.
mtingishiko ukaja pale ghafla,
The earthquake came there very suddenly.
nyumba ikaanza kuanguka, matofali ikaanza kuanguka.
The house started falling down. The bricks were falling also.
Kwa kumwimbia nyimbo tu za kumsifu,
By just singing praises to God.
kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Sing praises to God.
Tutamshukuru Mungu jioni ya leo, na hili litafanya Mungu akusikie maombi yako
We shall thank God this evening, and this will make God to hear your prayers.
kabisa.
Indeed,
Mungu yeye ni mwaminifu, anataka kutenda mema, anataka kukupa mema.
God is quite faithful. He wants to do what is good. He wants to give you good things.
Kila moja arudi moyoni mwake amwambie Mungu nisaidie.
Each one of us, let him return into his heart and tell God, help me.
Sikuwa na moyo wa kushukuru, nina moyo wa kulaumu na kuchukizwa na uchungu mwingi.
I didn't have any thankful heart. I was having a heart of the blames, and I was very bitter indeed.
Usichukie, usichukie, penda wabaya.
Don't hate. Don't hate. Love the evil people.
Mimi nilikuja siku moja nikatengeneza maneno mazuri, ni mabaya lakini nikayatengeneza yakawa mazuri.
I did some very good things one day. It was bad, but I made them to be very good.
Kulikuja ndugu mmoja wa sehemu za bara huko, ni kitambo, niko Mariakani pale kanisani.
There came one brother above from upcountry. It's a long time ago. I was at Mariakani at the church.
Huyo ndugu akashikwa na homa, hawezi hata kikohoa hivi, hawezi.
That brother had a fever. He was unable, even coughing wasn't possible for him. I looked at him.
Nikamwangalia, nikasema ngoja.
I said, wait.
Nikachemsha maji, kawa tayari.
I boiled some water. The water was ready.
Nikamwambia ingia bathroom hapo,
I told him, get into the bathroom here.
hizo nguo zako za ndani kaa nazo, usivue,
Keep your inner wears and don't take them out.
mimi nitakuosha mwili wote huo.
I'll wash you. The whole of your body.
Si kabila yangu, si ndugu yangu.
It was not of my tribe, it was not of my brother.
Alipona kwa sababu ya kumuosha tu peke yake.
He was healed because I washed him, just washing him alone.
Basi nikashika kazi ya kumwagia maji na kumshinga humu.
Then I had the work of pouring water and brushing him.
Yeye anashukuru, anasema jamani, nashukuru mimi.
He said, I'm so grateful.
Akapona kabisa.
He was healed completely.
Akaenda kwa mganga, yale maji tu yakamponya.
He didn't go to the physician. The water healed him.
Maana mtu mimi si ndugu yake, hata si babangu, tena namuosha.
Because I'm not his brother. I'm not, he was not my father either. And I was washing him.
Ikawa ni muujiza huo.
It was a very big miracle, that one.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo naamini jioni ya leo, naamini neno hili, neno hili la kumshukuru Mungu litakuwa neno la ajabu katika maisha yetu
Therefore, I believe this evening, I believe that this word now, of thanking God will be a very wonderful word in our lives.
kabisa.
Indeed.
Wokovu unapatikana tu katika kila neno.
Salvation is obtained in everything.
Haya, si kwamba yule mtu ni mzuri, akikohoa ile matapiko hata ni kama usaha.
Okay, it's not that that man is so good. If he coughs, then whatever it brings out is like pus.
Sikusema huyo atanaambukiza.
I didn't say he'll infest me.
Nikamuosha kabisa kutoka pale akautajua, akapata uzima wiki hiyo hiyo, na huku anaendelea kushukuru.
I washed him very well. He basked himself in the sun and got some very good life on the very same week while being very thankful.
Tenda mema na wewe utendewe mema.
Do good things and you have good things done for you.
Amen.
Amen.
Lakini unataka utendewe mema, tenda wewe mema.
But you want good things to be done to you? You do what is good.
Na ndio hii jioni ya kumshukuru Mungu.
And this is the evening of thanking God.
Jiwekeni tayari wakati nikisema haya tuende sasa.
Prepare yourselves. When I say now let's go,
Ninaamini Mungu atatenda kazi tena kubwa jioni hii ya leo hii.
I believe that God will do some very great work indeed this very good evening.
Tunaamini Mungu atakutimiza mema.
We believe that God is going to fulfill good things.
Tutamwambia Mungu tunakushukuru kwa kunipa moyo wa kukuogopa wewe, kwa kunipa moyo wa kukuogopa wewe.
We shall tell God we thank you for giving me the heart of fearing you. For giving me the heart of fearing you.
Mungu akiona kuna hilo moyoni mwetu,
When God sees us that way in our hearts, God will give you anything you want.
lolote utakalo Mungu atakupa. Mungu atakupa tu.
God will surely give you.
Maliza na huyo Waebrania,
Finish up with the book of Hebrews.
rudi hapo, some hapo.
Just go there and read it.
Mungu anatupenda sana.
God loves us very much.
Mungu anataka tupate mazuri.
God wants us to get nice things.
2 Waebrania 2 3.
Hebrews chapter 2, verse 3.
Waebrania 2:3.
Hebrews chapter 2, verse 3.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliousikia?
How shall we escape if we neglect so great a salvation, which at the first began to be spoken by the Lord and was confirmed to us by those who heard him?
Sisi je, tu wengi tu, kila mtu anataka uzima.
How about us? We are so many. Everyone of us wants some good life.
Tutapataje kupona tusipojali?
How shall we escape if we don't care?
Kujali ile ndoa yako ile,
Respecting your own marriage.
utaokokaje?
How will you be saved?
Nawe huna kujali.
And you don't care about it.
Mtu akipewa kujali, huyu
If one is given to respect, this one
yuko anafanya vile Mungu atakavyo, maana Mungu anataka namna hii.
is doing exactly what God wants. Because this is what God wants.
Lakini huogopi Mungu, unaambiwa sisi nasi tunataka kupona, lakini tutaponaje tusipojali wokovu mkuu namna hii?
But if you don't fear God, you are told we want to be healed as well. But then how shall we escape if we neglect such good salvation?
Wokovu ni mkubwa, Mungu katika wokovu mkubwa, lakini usipojali
Like the salvation is very great. You're inside very great salvation. But if you start neglecting, you cannot be healed.
huwezi kupona, huwezi kubarikiwa.
You cannot be blessed. We shall pray to God to give us a respecting spirit, to give us a fearing spirit, so that when we pray, God may be able to fulfill things for us.
Tutamwomba Mungu atupe roho ya kujali, atupe roho ya kuogopa, kusudi tunaloliomba Mungu akaweze kututimizia. Tutamuomba pamoja na kushukuru, tumwambie Mungu ni asante kwa mengi ambayo umenitendea na unaendelea kunitendea.
We shall pray to him and thank him as well. We tell God, thank you for the many things you've done for me, and you continue doing them for me.
Ninaamini una mengi utayatimiza kwangu.
I believe you fulfill so many other things to me.
Unachukua imani hapo hapo.
You take faith from there.
Matofali yalianguka, shida zilizo nyumbani mwako zitaanguka, tabu iliyo nyumbani mwako itaenda.
The bricks fell down. The troubles in your house also fall down. All the trouble in your house will go away.
Ukuta ulivunjwa,
The wall was broken down.
ule ukuta uliojengwa kwa ajili yako Yesu ataubomoa jioni ya leo, atauvunja jioni ya leo, ili wewe utoke katika mabaya.
That wall which was built for your sake, Jesus is going to demolish it this evening. He'll break it this evening so they may get out from the evil ways.
Amen.
Amen.
Ili utoke katika mabaya, ili uondoke katika mabaya.
For you to get out of the evil ways, so they may be departing away from those evil things.
Amen.
Amen.
Maana Mungu anatafuta hata sasa.
Because God is seeking even this at this moment.
Wako wapi wenye kumsifu?
Where is this one who can praise him?
Wako wapi wenye kuwaimbia?
Where is this one who can sing for him?
Ukipatikana unamwimbia Mungu na unamsifu Mungu, unamwambia Mungu, nitaokokaje mimi?
If you found singing for God and you're praising God, you're telling God, how shall I be saved?
Kumbe sina kujali mimi, maana sina kuogopa mimi, na ni maneno mengi Mungu umenifanyia.
And yet I don't respect. And yet I don't even fear. And there's so many things that God has done for me.
Ninakushukuru maana umenitendea lile na lile na yale.
I thank you because you've done this and that and those other things.
Wakati unamsifu Mungu kwa hilo, ukuta wako unavunjwa.
At the time you're praising God for that, your wall will be broken down.
Kila mahala panavunjwa, ili wewe mtu wa Mungu upate kutoka.
Everywhere will be broken. So that as a man of God, you may be able to get out.
Amen. Na ninaamini Mungu atawatia nguvu.
Amen. And I believe that God will strengthen you.
Yesu yuko tayari kuvunja vunja huo ukuta ambao wewe uko ndani yake.
Jesus is quite ready to break off of that wall in which you are right now.
Unafanya kuchungulia kwenye mazuri, hukai huko,
You're just peeping through it, but you don't get the nice things.
lakini jioni ya leo utakuwa huko, maana Yesu atakutoa katika huo ukuta.
But you will be there this evening. Because Jesus will take you out of that wall.
Yesu atawatoa katika huo ukuta.
Jesus will take you away from that wall.
Kimbilia Mungu moyoni mwako,
Run towards God in your heart.
simama kwa la Mungu moyoni mwako, umwambie Mungu, nipe roho ya kujali na kuogopa.
You stand by the word of God in your heart and tell God, give me a respecting spirit and fearing.
Kujali na kuogopa.
Respecting and fearing.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana na wale waliosikia nao wakatoa wazi?
How about us? How shall we escape if we neglect such great salvation, which was spoken by the Lord at first, and those who had it started confirming it to us?
Umwambie Mungu, nakushukuru kwa kuniokoa, kwa kunipigania.
Tell God, I thank you for saving me, for fighting for me and defending me.
Shukuru Mungu tena kwa moyo wako wote.
Thank God very wholeheartedly.
Pengine ulikuwa hujui kwamba uko gerezani na utahitajika kutoka katika gereza hilo.
Maybe you didn't know that you're in the prison and you wanted to get out of that prison.
Ambaye anaamini hivi sasa, kweli nilikuwa niko gerezani, na ukiamini utatoka jioni ya leo.
Whoever believes at this moment, surely I was in prison, and if you believe, you'll get out of that prison this evening.
Utatoka jioni ya leo mahala ambapo umefungwa,
You'll get out of that prison this evening. At a place where you are jailed.
gereza ambayo umefungwa, Yesu yuko hapo hapo.
In the prison you are jailed, Jesus is right there.
Alimtoa Paulo, baki wewe,
He took Paul out. You are now remaining to be taken out.
bado wewe anataka akutoe hapo mahala ambapo umefungwa.
He wants to take you out also. At the place you are jailed.
Je, uko tayari akutoe yeye?
Now are you ready? That he may take you out.
Anataka kukutoa tu.
He wants to remove you from that place.
Hiyo gereza ambayo umefungwa hiyo, anataka kukutoa.
That jail, that prison you are jailed in, he wants to remove you up from it.
Sifu Mungu, shukuru Mungu, useme hii ni tikiti ya wahubiri, na hii nayo ni ya kazi ya Mungu hapa kanisani.
Praise God. Thank God. And you said this one is the fare for the preachers. And this one too is for the work of God at the church here.
Fanyeni kazi hiyo, mtatoka gerezani, mtatoka hata kama umefungwa.
Do that work and you get out of the prison. You will get out. Even if you are jailed.
Walifungwa mara tatu, nyumba imetiwa kufuli, eh?
They were jailed 3 times. The house was clocked. Yeah.
Haya, geti nayo imefungwa.
Okay. The gate was closed as well.
Kwa hiyo mfungwa nao wana pingu,
And those prisoners had fetters also.
hawana pa kujitetea.
They had nowhere to defend themselves.
Wakaanza kumwimbia Mungu, hakuna Mungu kama we, maana wako ndani ya gereza, eh?
They started singing for God. Because they inside the prison. Yeah.
Kumbe watatoka hivi.
And then they would get out that way.
Wakaona imebomoka pande zile, pande zile, hata anaweza kupenya na hapo akakimbia akaenda, lakini akasema sisi tuko hapa.
They saw that side is demolished and that side he can even go through it and go away. But he said, we are here.
Naona watu wa Mungu walio mashujaa.
You see how brave the people of God are.
Je, mnataka hivyo?
Now, is that what you want?
Na Mungu atawapa.
And God will give you.
Amen.
Amen.
Mungu atawapa.
God will give you.
Tutamshukuru Mungu kwa nguvu zote,
We shall thank God with all our strength.
kwa nguvu zote.
With all our strength.
Umwambie Mungu ni asante.
Just tell God, thank you.
Ningepata wapi wokovu huu?
Where would I ever get such salvation?
Shida zangu zingeondoka vipi?
How will my problems depart from me?
Watu ni wavivu, hamtukuzi Mungu.
People are so lazy, they don't want to glorify God.
Wakaambiwa mwimbieni Mungu, anasema mimi si mwimbishaji.
If they're told sing for God, they say, I'm not a singer here.
Kwani Paulo alikuwa mwimbishaji?
Was Paul a singer?
Alijipata anaimba kumsifu Mungu wake, nyimbo za kumshukuru.
He just found himself praising God in the sing songs to thank God.
Amen.
Amen.
Mungu anataka afanye hivyo katikati yetu sisi, ukiwa na moyo wa kusifu, na tutamsifu Mungu kabla hatujaomba, halafu ndio tumsifu Mungu, halafu ndio tuombe, na tunaamini Mungu atafanya.
Now God wants to do that in our midst right now. If you have the heart that praises God, and you shall praise God before we pray, and then we praise God, and then we pray, and we believe that God will do something.
Tutamsifu Mungu kwanza kwa nyimbo,
We shall praise God with songs, yeah, and then we sing for Him.
eh? Halafu ndio tumwimbie, ndio tumshukuru kwa mambo makuu anayoyatenda.
We should thank Him for such great things that He's doing for us.
Mimi nina hakika maneno haya ni maneno ya uzima.
I'm very certain that these are words of life.
Hii ni maneno ya uzima kwa yoyote ambaye anayasikia,
These are words of life. To anyone who is hearing them,
ujue ni maneno ya uzima ambayo yasikia haya.
you should know that the words of life which you are hearing right now, they'll give you some very sweet sleep this evening.
Itakupa usingizi mtamu usiku wa leo. Utalala vizuri usiku wa leo.
You sleep very well this night.
Utakuwa na maono mazuri.
You'll have some good visions at night.
Amen.
Amen.
Mungu anatafuta.
God is seeking.
Mungu anatafuta hata sasa.
God is seeking even now.
Ndio tutamwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, halafu tumshukuru, tumwambie asante Mungu kwa kuniokoa, kwa kunipigania, kwa kuvunja ukuta.
That's why we shall sing for God songs of praises, and then we thank Him. We tell Him, thank you, God, for saving me, for fighting for me, for breaking off the wall.
Nilikuwa nimefungwa, sijui nitatoka na wapi.
I'd been bound inside. I didn't know through where I could get out.
Inatosha nyimbo kama hizo za kumsifu Mungu,
Such songs to praise God is quite sufficient now.
za kumsifu Mungu.
We praise God.
Watasema hakuna Mungu kama wewe, wataona wao waimbaji.
Even if they say There's no other God like you.
Ni nyimbo za kumsifu na kumshukuru.
These are songs to praise Him and thanking Him.
Na ninaamini Mungu atatutendea mambo makuu.
And I believe God will do some great things for us.
Je, mnaamini maneno makuu?
Do you believe in those very great words?
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuweko. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna mweza kama wewe. Wewe. Hakuna wa baraka kama wewe. Imba hakuna, imba hakuna, na hata kuweko. Nilitembea, nikazunguka, nikatafuta, wewe ulitembea tena ukazunguka, tena ukatafuta. Hakuna Mungu kama wewe. Imba hakuna, imba hakuna, imba hakuna, imba hakuna, imba hakuna, imba hakuna. Nilitembea, nikazunguka, nikatafuta. Imba nilitembea, nikatafuta, nikazunguka. Oh. Imba hakuna, imba hakuna, imba hakuna, imba hakuna. Sema hakuna Mungu kama wewe, mikono juu. Nilitembea, nikazunguka, nikatafuta. Nilitembea, nikazunguka, nikatafuta. Imba hakuna, imba hakuna, imba hakuna, imba hakuna, hakuna na hatufanye namna hii, hakuna Mungu kama wewe. Haya. Hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna. Imba hakuna, oh, oh, hakuna kuwepo, hakuna wa baraka kama wewe. Bariki Mungu.
Wewe. Yeye ni Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa baraka, yeye ni Mungu wa upendo.
Tuinamishe vichwa vyetu,
Let's now bow down our heads
twende, maana tunaenda kuomba sasa kwa njia ya kumshukuru Mungu.
because we're going to pray now in the way of thanking God.
Umwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuniokoa, kwa kunipigania.
Just tell God, I thank you for saving me, for defending me.
Shukuruni Bwana, shukuruni tena kwa moyo, shukuruni tena kwa moyo.
Just thank the Lord. Thank wholeheartedly, thank God wholeheartedly.
Tukienda mbele za Mungu kushukuru, ninaamini utajazwa utukufu wa Mungu hapo maombini.
Once we go before God to thank Him, I believe you filled up with the glory of God while you're praying.
Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo, umetuleta tena pamoja na umetupa neno litokalo kwako Baba wa mbinguni, tupate kuishi maisha yale ambayo yanakupendeza wewe. Baba, ninashukuru jalia kila mmoja, kazi kubwa umetufanyia na naamini bado unaendelea kutufanyia. Tunakushukuru kwa hilo Mungu Baba, ni asante. Najua uko pamoja nasi na lolote ambalo tunaenda kukuomba tena utalitimiza, maana Mungu ulisema ukianza kazi hii utaitimiliza. Baba, asante kufanya hivyo. Ndugu zangu, ndugu zangu, tutakapoenda kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante.
My dear brethren, my brethren, when we go to thank God, just tell God thank you.
Mwambie Mungu asante.
Tell God thank you.
Nilikuwa nimefungwa jela ya manunguniko, ya vita na uchungu.
I was bound in a prison of murmurings, of fights and bitterness.
Bwana uniokoe, nitoke katika jela hiyo, nitoke katika jela hiyo.
Save me, Lord. That I may get away from that prison. That I may get out of that prison.
Mwambie nakushukuru kwa kunitoa jela hiyo.
Tell him I thank you for taking me out of that prison.
Hebu tuombe ndugu zangu, hebu tumuombe Mungu, kila mmoja aombe, kila mmoja aombe.
So let's pray, my dear brethren. Let's pray to God, my dear brethren. Each one of us should pray. Each one of us to pray.
Mwambie Mungu, unitoe gereza hiyo, nimefungwa na uchungu, nimefungwa na uchungu, nimefungwa na vita.
Tell God, take me away from that prison. I've been beat, tied down by bitterness. I've been jailed by bitterness. I'm jailed by fights.
Mwambie Mungu nakushukuru, mwambie Mungu nakushukuru, mwambie Yesu nakushukuru.
Tell God I thank you. Tell God I thank you. Tell Jesus I thank you.
Asante mfalme wa ajabu, asante Bwana Yesu mfalme, asante Bwana Yesu mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma. Shukuru Bwana Yesu, tukuza mfalme wa ajabu, Jehova mtakatifu. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakusifu, Mungu wa mbinguni, mfalme wa ajabu, Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye juu. Baba ninakutukuza, Baba ninakusifu, Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Ninakuinua mfalme wa ajabu, ninakutukuza mfalme wa ajabu. Nashukuru kututoa gerezani Bwana. Ninaamini sasa umeponya watu wako, umefungua watu wako. Asante Mwokozi wa huruma, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Oh, asante mfalme, asante mfalme, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, mfalme wa ajabu, Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye juu. Na kuomba mfalme wa ajabu, na kutukuza mfalme wa ajabu, kimbilio Bwana Yesu. Oh, haleluya. Asante, asante mfalme wa ajabu, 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 mfalme wa ajabu. Nakushukuru Bwana Yesu, nakutukuza mfalme wa ajabu, nakuinua mtakatifu wa mbinguni. Baba ninakushukuru, Baba ninakusifu. Asante, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, uliye juu, uliye juu, uliye juu, uliye juu, uliye juu, uliye juu, mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, kimbilio mfalme wa ajabu. Asante Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Mwokozi na kutukuza, Mwokozi na kutukuza, jina lako litukuzwe. Mwokozi Yesu, asante Baba, jina lako liinuliwe, jina lako liinuliwe, jina lako liinuliwe Bwana Yesu. Nakushukuru Bwana kwa kutuokoa Bwana, kwa kututoa katika gereza Baba, kwa kututoa, kwa kututoa Baba. Asante Baba, asante Baba, nakushukuru mfalme.
Baba, nakushukuru mfalme wa ajabu, Baba, nakushukuru mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, Mwokozi, asante, jina lako. Oh, asante, asante Baba. Oh, haleluya. Amini watu wako umewatoa gerezani, naamini watu wako umewatoa gerezani. Jina lako litukuzwe. Asante, asante, jina lako litukuzwe. Mfalme wa ajabu, Mwokozi wa ulimwengu, mtakatifu wa haleluya. Jina lako asante, mfalme wa Baba wa mbinguni, watu wako walikuwa wamefungwa magerezani, naamini umewatoa kwa njia kama hii, kwa njia hii. Asante mfalme wa oh, haleluya. Asante, asante, asante mwana wa Mungu, asante mfalme wa ajabu, Mwokozi wa ulimwengu, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante Baba, asante. Oh, haleluya. Mwamini ndugu zangu,
Just believe, my dear brethren.
mwamini kwamba Mungu ametenda,
Believe that God has done it.
mwamini kwamba Mungu ametenda,
Just believe that God has done it.
mwamini kwamba Mungu ametenda, msadiki kwamba Mungu amenena.
Believe that God has acted on it. Trust that God has spoken.
Yuko tayari kuwatoa katika gereza lolote lile.
He's quite ready to take you out of any prison whatsoever.
Yesu yuko tayari kukutoa gerezani.
Jesus is quite ready to take you out of prison.
Yesu yuko tayari kukutoa gerezani.
Jesus is quite ready to take you out of prison.
Ameshika kasha kukutoa gerezani.
He's doing this work of taking you out of the prison.
Hivyo tumefunga macho, naenda kuomba ombi la pamoja
Now that we close our eyes, I'm going to make a prayer for all of us.
ili Mungu atutoe gerezani.
For God to take us out of the prison.
Baba wa mbinguni, nakushukuru, umetuona tumefungwa, tuko katika magereza Baba ya magonjwa, huzuni, masikitiko. Ninaamini jioni ya leo umetoa watu wako katika hizo gereza. Baba, ninakushukuru. Nyosha mkono wako Bwana, ulivyotenda wakati wa Paulo, najua unaweza kufanya hivyo hata leo katikati yetu. Baba, ninaomba ukaweze kuvunja na kuharibu zile jela za mashetani ambazo watu wako hawana amani, hawana furaha. Baba, ninakuomba ufungue watu wako Baba. Ninakushukuru, atakaye kwanza biashara utakuwa pamoja naye, yule ambaye anatafuta kazi utakuwa pamoja naye, kila mmoja anayehitaji utampa haja ya moyo wake. Baba, ni asante kufanya hivyo. Aminini ndugu zangu, Mungu ametenda.
Just believe, my dear brethren, that God has done it.
Aminini Mungu ametenda.
Believe that God has done it.
Aminini Mungu ametimiza.
Believe that God has fulfilled it.
Mwamini kwamba Mungu amewapa.
Just believe that God has given you.
Mumetoka magerezani,
You've gone out of the prisons now.
gereza ya uongo, fitina, uchungu, vita, wivu.
The prison of lies, discord, bitterness, fight, jealousy.
Naamini tumetoka, naamini tumetolewa.
I believe we've gone out. I believe we've been removed from those days.
Tukitoka hapa tuko huru.
So when we leave this place, we shall be liberated.
Tukitoka hapa uko huru, hurudi tena gerezani.
You shall be very free. You will never go back to the prison anymore.
Uko nje, uko free.
You are outside now. You are very free.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo ndugu zangu, nimeomba kwa ajili ya kila mmoja na ninaamini Mungu ametenda.
Therefore, my dear brethren, I've prayed for the sake of each one of us, and I believe God has done it.
Sasa tunamsihi yule kutufungia ibada, Pastor Luka, akaweze kutufungia ibada.
Now we beseech that one who closes the service with prayer, Pastor Luka, to start closing the service for us with prayer.
Kama kuna mengine yafuatayo utajua.
If there are any other things, you'll know them later.
Baba wa mbinguni, Mungu wetu wa mama mwanzilishi, Bwana ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako mkuu. Umelia ndani ya mtumishi wako Baba, maana uliona maangamizo katikati yetu Mwokozi. Uliona Bwana vile ambavyo tumefungwa vifungo mbalimbali Mwokozi, lakini Bwana ninakushukuru kwa upendo wako wa ajabu, vile ambavyo Bwana umetulilia ukimtumia mtumishi wako Baba, na vile ambavyo ameomba.
Nina hakika mwana wa Mungu, kila aliyesadiki umemtoa katika gereza Mwokozi. Baba ni asante, ninakutukuza, ninakuinua, nikiamini Baba utapumzisha watu wako kwa amani na usalama kwa ajili ya maombi ya mtumishi wako Bwana. Vile ametuombea, nina hakika Baba umeponya Kenya, Uganda na Tanzania kwa ujumla. Jina lako litukuzwe Baba. Angalia ibada hii tulifungua mikononi mwako. Ninakusihi Mungu wa mwanzilishi, nikiamini Bwana uko pamoja nasi, ukafumue watu wako kwa amani na ukawalaze kwa amani Baba. Jina lako litatukuzwa hata safari za watu wako Bwana, ukawajalie safari za usalama na ulinzi utokao kwako. Jina lako liinuliwe Baba. Ni asante, nashukuru kutenda, nashukuru kutimiza. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Asante Bwana Yesu.
Tumuinue, tumuinue, muinue, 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 muinue. Yesu ni Bwana. Nataka tumuinue tena. Namna hii. Tumuinue, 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 muinue, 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 muinue. Yesu ni Bwana. Kwa mara ya mwisho, tumuinue, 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 muinue, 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 muinue. Yesu ni Sasa ruka, ruka. Haya. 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 Haya, twende. Haya. Haya. Huyu ni Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa zamani. Wangapi wanapenda Mungu? Haya, makofi na vigelegele kwa Yesu. Haya. Haya. Tumuinue, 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 muinue, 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 muinue. Yesu ni Bwana. Haya, tumuinue tena. Tumuinue, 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 muinue, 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 muinue. Yesu ni Bwana. Haya, kwa mara ya mwisho. Tumuinue, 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 tumuinue. Muinue, muinue, muinue. Yesu. Mara ya mwisho. Tumuinue, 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 muinue, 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 muinue. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Malindi mmekuwa wa baraka. Naomba tumalizane, Mungu awabariki. Lakini kabla sijaondoka, kuna kitu tumesahau hapa. Kuna kitu tumesahau. Moto.